Sikiliza ukweli. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Upende Mungu, ushike amri zake, ndiyo impasayo mutu. Kwa kweli kumpenda Mungu ni kushika amri zake. Sikiliza ukweli. Watu wengi wanasema kwamba amri ni za wana wa Israeli peke yao. Tunapoendelea kusoma, zinaandikwa ndani ya kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa 3 kuendelea, tunakuta sheria 10 zimeandikwa pale. Sikiliza ukweli. Katika nyakati za mwisho, Yesu alipofundisha wanafunzi wake aliwaambia kwamba amri ambayo inakuwa zaidi ya zingine ni upendo, sababu ukimpenda Mungu hautaharibu amri zake. Ukimpenda ndugu yako hautamchukia, hautatamani mabaya yampate. Tunaposoma kwa nyakati hizi za mwisho, kitabu cha Waebrania sura yake 8 mstari wa 10, tunakuta kwamba kwa kweli Mungu ameondoa amri kwenye mbao mbili akaziandika katika akili na moyo. Ndiyo maana amesema kwamba tazama, kwa siku za mwisho nitaagana nanyi agano jipya, na agano jipya nitaandika amri ndani ya akili, ndani ya moyo. Ni pale kwenye mbao mbili ambako amri zimeandikwa. Sikiliza ukweli. Unasema kwamba unampenda Mungu, unampenda Yesu, lakini ndani mwako kwa kweli unasema matendo yako inaonyesha kwamba hautii Mungu na sheria zake. Sikiliza ukweli. Kwa kweli, kwa nini upumzike siku nyingine tofauti na siku Mungu aliyoiweka? Sikiliza ukweli. Ukisema unampenda Mungu, utatii amri zake. Na amri zake ni 10. Na miongoni mwa hizi 10 na Sabato iko ndani. Sikiliza ukweli. Unaposema unampenda Yesu, ni sherti urudilie amri zake. Ndiyo maana chunguza maandiko vizuri, uangalie kama unaelekea wapi. Unampenda Mungu kweli? Yesu alizungumza katika kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wake wa 7 na wa 8, akasema watu hawa wananiabudu bure, sababu wanafuata maagizo ya wanadamu. Sheria za wanadamu ndizo watu wanaendea ndani. Wananiabudu bure, wananiheshimu bure kwa midomo tu, sababu wanasema Yesu wanampenda, lakini wanapoingia katika matendo wanatenda kinyume na mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni kurudilia amri zake. Sikiliza ukweli. Unapompenda Mungu, upende na sheria zake na maagizo yake, na Sabato usisahau, sababu ni yeye aliiweka, ni alama yake katikati ya Mungu na wana wake wanaosema kwamba wanamtafuta mchana na usiku. Sikiliza ukweli. Kwa kweli hizi amri 10 ni sherti uzitii na kuziheshimu na kuzitembelea ndani, na kwa kweli unapozitembelea ndani hautaiba, hautaua, hautaasherati, hautasema uongo na hutatamani kitu cha jirani yako ama mke wa jirani yako ama kuharibu amri ya Mungu. Ni sherti usikilize ukweli na kuutafuta, sababu dunia hii inakaribia mwisho. Asante.